Hii inatokea katika maisha. Wengi tunajua kabisa kwamba chakula chetu kikuu ndo hivyo: ugali, maharage, wali, pilau, chapati, chipsi, miogo, ngararum. Sasa kuna kijana mmoja anaitwa Naibu Manyoka ambaye ni kijana mwenye uwezo wa kula chupa,misumari, lakini pia ana uwezo wa kula funguo pamoja na vyuma vingine. Anaitwa Naibu Manyoka. Amekuwa akitumia sanaa na uwezo huo wa kutafuna vyuma katika kujitafutia fedha kwa kuonyesha kipaji chake kwenye matamasha pamoja na matukio kama ya kushangaza, na anaendelea kuwashangaza watu wengi katika zoezi la kufunga ligi mbalimbali ambazo zinaendelea ikiwemo Mwanyika Cup, mashindano ambayo yameandaliwa na mbunge wa jimbo la Njombe kule Deo Mwanyika. Sasa kiufupi ni kwamba kijana huyu amejizolea umaarufu kutokana na kipaji hicho ambacho amekionyesha katika mashindano hayo cha kuanza kutafuna misumari, chupa, na anasema kwamba alianza tangia akiwa darasa la 4. Kwa hiyo yeye anasema sio mazingaumbwe, unajua sio mazingaumbwe bali ni kipaji, uwezo, karama ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu ya kutafuna misumari. Sasa hii misumari inaenda wapi? Nafikiri tunahitaji tumfanyie upasuaji kidogo tujifunze. Hili ni ajabu la dunia.
Mimi nimeanza mwaka tangia na nimeanza nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo maajabu haya nimeanza darasa la 4. Baada ya kuendelea mambo yakawa ni mengi, nikajifunza kula chupa na misumari. Hii nilianza tu, yaani unajua kipaji kikija ya Mungu kama alikupa tu upako. Kwa hiyo yaani mimi ni kama nimeshushiwa tu upako na Mungu. Kwa hiyo hivi vitu kama vimeletwa kwangu. Sikujifunza, ila nilianza tu utani utani, nikajikuta nakula chupa, misumari, makopa dragon, watu unakuta hawatamani hata kuniona. Vitu napenda kula vitu vingi vingi sana. Mabati, manini, pete, misumari, funguo funguo. Kwa watu kuna baadhi ya watu wananipenda, kuna wengine hawanipendi, wanajua ni mazingaombo au wanajua huyu dogo ni mchawi. Kwa hiyo mimi naishi nao hivyo hivyo. Mimi kwamba hapa sasa sina baba wala mama, isipokuwa mamangu amefariki 2014. Mamangu alikuwa ananiunga mkono kuliko ndugu wengine. Ndugu wanapendaga pale baada ya kufanikiwa, unajua hizi sanaa ilibidi ndugu wanapoona unakuwa na kipaji, ilibidi wakushike mkono. Sasa ndugu baada ya kukushika mkono wanakuwa kama wanakuacha uteseke. Baada ya kutajirika baadaye ndio wanaanza kuja, bana huyu ndugu yetu sijui na nini na nini. Kwa hiyo mimi alikuwa ananisupport sana ni mamangu mzazi tu. Baada ya kufariki kipaji changu mimi najisimamia mwenyewe kama mimi.